Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema. Baba, tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Asante kwa sababu ya mkono wako wenye fadhili ambao umekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha Bwana, na hata imekupendeza tena siku nzuri ya Ijumaa ya leo, siku yetu ya 10 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii ya kutafuta uso wako Mungu katika majira haya ya siku za mwisho wa mwaka huu. Tunakutukuza Mungu mwema kwa sababu ya rehema zako na fadhili zako ambazo ziko juu yetu. Asante sana Mungu mtakatifu ambaye umetupigania, ambaye umetutetea, ambaye umetutendea mambo makuu. Tunakushukuru sana Mungu wa rehema. Asante Baba kwa ajili ya asubuhi hii, kwa sababu ni huruma zako ya kwamba hatuangamii, lakini rehema zako ni mpya kila siku. Asubuhi na Ijumaa hii tunaziona rehema zako kwa upya kabisa Bwana. Na mimi ninakushukuru sana Mungu mwema katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, maana umeendelea kutusaidia, umeendelea kututia nguvu, umeendelea kutuwezesha Bwana majeshi katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya siku nzuri Ijumaa leo unaotuwazia mawazo yaliyo mema, mawazo mazuri ya kutupa tumaini katika jina la Yesu Kristo. Na mimi ninakushukuru sana asubuhi hii tena tunapoenda kusikia neno lako la kinabii. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko unapoenda kusema nasi katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Mungu ikatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko yako Baba. Karibu Mungu mwema, tuko tayari kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Penda mwana Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili ya Ijumaa hii, siku yetu nzuri ya 10 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii ya siku 40 kumaliza mwaka huu. Haya ni maombi ambayo wewe ambaye inawezekana ndio leo unasikia, ni kukaribisha tu, bado tuna siku 30 mbele yetu. Unaweza ukaungana pamoja nasi ili tukaendelee kumlingana Bwana. Maombi haya tumekuwa na dhamira kuu nne. Kwanza, kuomba rehema na utakaso mbele za Mungu kwa jinsi ambavyo hatujamtumikia Mungu vizuri mwaka huu. Kuna maeneo watu walianguka na kurudi nyuma. Kuna maeneo watu hawajaweza kumtumikia Mungu kwa bidii. Wewe unajua bidii yako ya kumtumikia Mungu jinsi ambavyo imekuwa mwaka huu, unajua wewe mwenyewe, lakini tutumie nafasi hii kumwomba Mungu aturehemu. Tumwambie Baba aturehemu, tumwambie Mungu atusamehe, tumwambie Mungu aturehemu kwa kweli, kwa sababu ya uovu, makosa na dhambi na namna ambavyo hatujaweza kusimama vizuri katika kumtumikia yeye mwaka huu. Lakini ombi letu la pili, tumekuwa na dhamira ya kumshukuru Mungu mwaka huu kwa jinsi ambavyo Bwana amekuwa pamoja nasi. Kweli Mungu ametuhurumia sana, ametuhurumia sana. Mtunga Zaburi anasema kama Bwana angehesabu makosa yetu, nani angesimama mbele zake? Mungu ametuhurumia, Mungu ametutendea makuu, Mungu ametuokoa, Mungu ametuponya, Mungu ametuwezesha, Mungu ametufanyia mambo makuu. Sisi wengine kufanya kazi yake katika mwaka huu kwa namna hivi tulivyo ni neema ya Mungu isiyo ya kawaida. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukishukuru kipawa chake kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Lakini pia tunaendelea kuomba neema ya Mungu kutusaidia mwakani, kwamba kama Mungu atatupa pumzi ya uhai tuishi mwakani, tunataka tukamtumikia Mungu. Hiyo ndio dhamira yetu, hiyo ndio dhamira yetu. Lakini pia tutaendelea kuomba neema ya Mungu ya kutusaidia mwakani, kwamba neema yake iendelee kuongezeka juu yetu. Ombi letu la nne, tutaweka agano tarehe 24. Maombi yetu haya yanaisha tarehe 24 mwezi wa 12. Tarehe 24 tutakapokuwa tunamaliza, tutakuwa tunaweka agano mbele za Mungu, na tukiweka agano tutakuwa na siku 8 za kuliombea agano hilo kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 1. Tutaendelea kuliombea agano hilo kwamba Mungu akaweze kututokea. Kuna mambo mengi nitakufundisha itakapofika kwenye kipengele cha agano. Nitakufundisha vitu vingi ambavyo viko kwenye agano, baraka, neema, hasara ukikaa nje ya agano. Nitakufundisha vitu hivi kwa neema ya Mungu, kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo itakuwa juu yetu. Kwa hiyo haya ndio maombi yetu ya msingi manne, lakini ukiacha tu hayo maombi kuna namna ambavyo pia Mungu ataendelea kutusaidia na kutuwezesha ili tuendelee kukaa katika mapenzi yake.
Na nina katika somo ambalo pia nitaendelea kufundisha, kuna vitu ambavyo nitaendelea kuongezea kwa habari ya kitu ambacho nimekuwa nikifundisha mathalani kwamba maombi ni magumu, ni kazi, na nikawa nasema vikwazo vitatu kuhusu maombi. Nilizungumza kikwazo cha kwanza ni dhambi, nikazungumza kikwazo cha pili ni kukosa maarifa, nikazungumza kikwazo cha tatu ni adui shetani. Hivi ni vikwazo vitatu ambavyo vinasababisha maombi kuwa magumu, vinasababisha watu kushindwa kupiga hatua kwenye maombi. Nilizungumza kwa undani sana, lakini jana wakati ninazungumza kuhusu kikwazo cha shetani kutuzuia kwenye maombi au kuleta kikwazo, nilikwambia nitakuambia maandiko mawili yanayoonyesha namna ambavyo shetani analeta vikwazo. Nilikwambia nitakuonyesha kitabu cha Danieli na jana tulitembea nacho na tukaomba pia, lakini leo nitakueleza kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10 mpaka ule wa 12, Biblia mpaka ule wa 18, Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvalilia haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili niihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena. Paulo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anadhihirisha kwamba maombi ni kazi ngumu, lakini anaonyesha pia namna ambavyo shetani huwa anatupinga. Ndio maana anatangulia kusema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Sasa tunavaeje? Anaeleza wazi kwamba sisi vita vyetu sio kwa ajili ya wanadamu. Vita vyetu sisi ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nataka uyaone makundi haya manne ambayo Paulo anaelezea hapa, ingawa haya sio conclusive wala sio yote. Maeneo haya manne anayoyaeleza, anazungumza kuhusu falme, kuhusu mamlaka, kuhusu wakuu wa giza hili, kuhusu majeshi ya pepo wabaya. Yaangalia haya makundi manne katika ulimwengu wa roho ambayo yanajipanga kushindana na kanisa, yanajipanga kushindana na watakatifu. Sasa unaweza ukaelewa sasa, mpendwa mwana wa Mungu, kwa makundi haya manne si ajabu unaweza ukaelewa maombi hayapaswi kuwa lele mama. Katika makundi haya manne unaweza ukaelewa kwamba tunapaswa kwa kweli kusimama kweli kweli kwenye maombi. Maombi ya rasharasha, maombi ya dakika mbili, maombi kwenye kanisa aombe mtu mmoja, na makanisa anaomba mtu mmoja. Haya maombi hayatoshi. Tunahitaji kushambulia kama jeshi, tunahitaji kushambulia kama kundi, tunahitaji kushambulia kama watakatifu wa Mungu. Anasema wenzetu wamejipanga makundi makundi. Anazungumza juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa magiza haya, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Majeshi ya pepo wabaya hatuwezi tukapambana nao kilele mama. Majeshi ya wakuu wa giza hatuwezi tukapambana lele mama. Majeshi ya mamlaka katika ulimwengu wa roho hatuwezi tukapambana nao lele mama. Majeshi ya falme kwenye ulimwengu wa roho hatuwezi tukapambana nao kilele mama. Tunahitaji neema na nguvu ya ziada, tena kusimama kwa umoja. Ndio hapo tutakuja kuelewa namna ambavyo ni muhimu sana kanisa tukasimama kwa umoja.
Tuache ulimbukeni wa kusimama kwa utengano. Tuache ulimbukeni wa kusimama kwa utengano. Tumetengana, tumepishana. Tuache mambo haya, hayawezi kutusaidia kitu chochote. Mungu atusaidie na kutuponya kwa jina la Yesu Kristo, ili tuweze kusimama imara kabisa tukiwa na umoja, ili tukaweze kumtafuta Mungu. Lazima tusimame kwa umoja, tukashambulie kwenye makanisa yetu wapendwa, kwenye mitaa yetu, kwenye vijiji wetu, kwenye vijiji vyetu, vitongoji vyetu, kwenye kata zetu, wilaya zetu, mikoa yetu. Lazima tusimame kwa umoja, tuweze kumpinga huyu adui. Lakini anasema tumpingeje? Anasema kwa sala zote na maombi, tukisali kila wakati katika Roho, tukikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Okay, kumbe tunahitaji kukaa kwenye maombi. Ndio maana jana nikasema maombi ni silaha nzuri ambayo inatusaidia sisi kuweza kupambana na huyu na huyu na huyu adui na majeshi yake. Jana utakumbuka nilisema kwamba kitabu hiki cha Waefeso na kile kitabu cha Danieli ni vitabu viwili ambavyo vinarandana. Hiki kinamwelezea huyu na hiki kinamwelezea huyu. Mwangalie Danieli, mtumishi wa Mungu katika mto anaomba, anaona, anajikuta anaingia katika ulimwengu wa roho, halafu anajikuta yuko kwenye mapambano. Nafikiri unaona sasa hapa ambacho Paulo anakizungumza, mapambano ambayo Danieli alikuwa anayaona alivyokuwa katika kupambana. Unaona, yalikuwa ni katika ulimwengu wa roho. Ukumbuka anasema alikuwa katika hali ya mwili, ghafla akahamishwa akawa katika ulimwengu wa roho. Alivyokuwa katika ulimwengu wa roho ndipo anapoviona hivyo vita. Ndiyo, katika hali ya kimwili unajua unaweza usione vita ambavyo unapambana navyo kama mtoto wa Mungu na kama mtakatifu. Ndio maana Paulo anasema kupambana kwetu sisi, kushindana kwetu sisi, vita vyetu sisi sio juu ya damu na nyama, hamna, sio juu ya damu na nyama. Lakini Daniel anasema alivyokuwa katika ule mto, alivyoingia katika ulimwengu wa kiroho, anasema anamuona mtu, anamuona mtu, anamuona mtu anamjia, na ule mtu anaanza kumpa story, anamwambia toka siku ya kwanza ulivyoanza kuomba tu mbingu zilisikia na mimi nikatumwa kuja kukuletea majibu, lakini kuna mtu alisimama kunipinga, alisimama kunipinga. Nataka kuelewa mpendwa mwana wa Mungu, yako majeshi yanakupinga, yako majeshi yanalipinga kanisa lisiombe, yako majeshi yanalipinga kanisa la nchi ambayo tunaomba, yako majeshi yanalipinga kanisa la nchi, yako majeshi yanalipinga kanisa la mtaa, yako majeshi yanapinga maombi ya watakatifu kwenye familia fulani, yako majeshi, yako majeshi. Ni muhimu ukaelewa hili, ni muhimu ukaelewa hili. Kuna falme nyingi ambazo zinajipanga kinyume nasi. Inawezekana kuna falme zinajipanga kinyume na ufalme wa kanisa la Mungu la Tanzania, la Kenya, la Amerika, la wapi. Kuna falme zinajipanga kinyume nasi. Kuna mamlaka zinajipanga kinyume nasi. Kuna mamlaka, unajua mpendwa wangu, hivi vitu viko katika level ya utawala, viko katika level ya utawala, mpendwa mwana Mungu, viko katika level ya utawala. Tunapaswa kuvielewa hivi tuweze kujua namna ambavyo tunaweza tukapambana katika ulimwengu huu tunaoishi. Kuna majeshi mengi sana ya pepo wachafu yanatuzunguka. Mara kadhaa huwa najaribu kuwaza namna ambavyo Kristo alivyokuwa akitumika katika huduma yake hapa duniani, jinsi ambavyo mapepo yalivyokuwa yakilipuka kila kona nyakati zile, zaidi ya miaka 2000. Inawezekana labda hivi viumbe wanaweza kuwa ni wengi zaidi, sijajua, lakini unaona, unaweza ukaelewa kwamba kuna majeshi ya pepo wabaya wengi sana wanatuzunguka kwenye dunia yetu hii. Kuna majeshi ya pepo wabaya wengi mno, wengi sana wametapakaa kila mahali kuhakikisha kwamba wanaturudisha nyuma, wanahakikisha kwamba injili ya Yesu haihubiriwi vizuri, kuhakikisha kwamba watakatifu hawakutani vizuri, kufanya kazi ya Mungu, kuomba na kumlingana Bwana. Siku moja, nafikiri majuzi tu hapa, nilikuwa nina mtoto wangu mmoja wa kiroho akanipigia, anaishi mkoa fulani kule Singida, akanieleza mtoto wake mdogo wake anaishi naye pale nyumbani kwake, jinsi ambavyo alikuwa amekamatwa na nguvu za giza, na unaweza ukaona alivyokuwa anaomba, anasema zile nguvu za giza, of course hata mimi nilimwombea, yakalipuka hayo mapepo yakaanza kuzungumza vitu kama hivyo. Anaonyesha namna ambavyo nguvu za giza, mapepo yale yamemkamata ule mtoto, binti mdogo tu, yanasema yule mtu ni wakala wao. Na kwa nini ni wakala? Ni kwa sababu baba yake yule binti amekaa kutumika na baba yake amekataa kutumika, anataka wahakikisha kwamba wanamsumbua. Unaona jinsi ambavyo binti wa watu wanapata mateso, maskini wa Mungu.
Anapata mateso, anapata mateso. Mahali fulani, nikaenda mahali fulani, majeshi ya mapepo yakawa yamemvagaa kijana mmoja na yakaanza kutoa siri namna ambavyo yanamtumia kuvuruga kanisa, namna ambavyo wanamtumia. Na kweli kwenye kanisa lile tukapata stori namna ambavyo yule mtu alivyokuwa akivuruga kwenye lile kanisa. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, kuna mambo yanatokea kanisani, wako mawakala wanatenda kazi, wako mawakala, wako maajenti wanatumwa kwenye makanisa. Kuzimu wamejipanga kwenye sekta nyingi sana. Kuzimu kuna sekta zingine hata zimejipanga kuachilia roho za zinaa kwenye makanisa, kuwaangusha watakatifu, kuwaangusha watumishi wa Mungu, kuwaangusha watumishi wa Mungu. Tena kuzimu wamejipanga vizuri kweli kweli, wakiweza kufanikiwa kumpata mtumishi wa Mungu wakamwangusha kwenye zinaa, ni sherehe kubwa sana kule kuzimu, wanasherehekea, maana ni ushindi mkubwa, ni ushindi mkubwa. Kiukweli kuzimu wakifanikiwa kuwarudisha nyuma watakatifu ni ushindi mkubwa sana kwao, wanafurahia, wanasherehekea. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, tusikubali kama kanisa, tusikubali kama kanisa. Hebu tupambane katika ulimwengu wa kiroho kwa njia ya maombi. Mungu yuko pamoja na sisi, anaweza akatusaidia, anaweza kutuwezesha, anaweza akatupigania, anaweza akatupa ushindi, anaweza akatusaidia mpendwa wangu. Kwa hiyo Paulo anasema namna ya kupambana, sisi tukae kwa sala na maombi kila wakati, kuomba, tuweze kuomba, tuweze kupambana na huyu adui, tuweze kumshinda. Tunaweza tukamshinda kwa sababu kupambana kwetu sisi, vita vyetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa anga la giza hili. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo tunahitaji, mpendwa mwana wa Mungu, kukaa ndani yetu, na maombi yanaanza kwenye moyo wa Mungu, yanaanza kwenye moyo wa Mungu, halafu yanakuja kwetu. Unaposikia msukumo wa kuomba, ujue kuna kitu Mungu anaachilia ndani yako. Ujue kuna kitu Mungu anaachilia ndani yako. Anataka na wewe usimame kwenye nafasi yako, uweze kusimama kupambana kwenye vita hivi. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu akupe neema ya nguvu ya kuomba. Mungu akupe neema ya kupiga hatua kwenye maombi. Mungu akupe neema. Ninafahamu mpendwa wangu, Mungu aliponiita katika kazi yake, ninafahamu namna ambavyo Yesu amekuwa akinisaidia kuona vitu vingi katika kanisa, jinsi ambavyo shetani anazuia huduma ya uombaji, anazuia na huduma ya injili siweze kusonga mbele, na hatuwezi tukasonga mbele kwenye injili bila kuwa na maombi. Hatuwezi. Sikiliza mpendwa wangu, adui hata siku moja hawezi akaturuhusu sisi tuweze kufanya kazi ya Mungu vizuri. Lazima atatupinga, lazima atatupinga na kuleta kila aina ya vurugu. Yeye shetani anajua muda wake ulishaisha. Anazungumza Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 4, anasema kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu, wala hakumwachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine saba, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wasiomcha Mungu. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, na kuombea neema ya Mungu na wewe uwe kati ya watu waliosazwa kama ambavyo Nuhu alivyosazwa katika ulimwengu ule wa giza. Lakini uelewe tuko kwenye vita, tuko kwenye vita na adui hawezi akatuacha hivi hivi. Adui siku zote atatupinga, lakini sisi tumepewa neema kwamba tunaweza tukamshinda kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tuungane pamoja tuweze kupambana katika vita hivi ili tuweze kushinda. Mpendwa mwana wa Mungu, asubuhi ya leo ninapoenda kuhitimisha somo langu, kabla tujaenda kuomba, ninataka niombe na wewe. Yamkini wewe unafahamu namna ambavyo hujasimama vizuri katika mapenzi ya Mungu katika mwaka huu, na unasema kwa kweli, ninatamani kutengeneza na Mungu, ninatamani kutengeneza na Mungu, ninatamani kutengeneza na Mungu. Ninataka nikutie moyo, nataka nikutie moyo. Yesu anasamehe, anasamehe uovu, makosa na dhambi, anasamehe mpendwa wangu, anasamehe. Na mimi asubuhi ya leo ninataka nikusaidie uweze kutengeneza mahusiano yako na Yesu, uweze kutengeneza mpendwa, utengeneze mahusiano yako na Yesu. Ninataka nikusaidie katika hili, nisikuache hivi hivi. Tunapotembea kwenye maombi yetu haya ya siku hizi 40 na leo siku yetu ya 10, ninataka utengeneze na Bwana. Nataka utengeneze na Bwana mpendwa wangu. Wewe ambao unataka kutengeneza mahusiano yako na Yesu, hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako, lakini asubuhi ya leo ninaomba unirehemu. Ninaomba unirehemu Bwana, katika jina la Yesu. Sistahili hata kuitwa mwana wako, lakini ninaomba unirehemu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitangulia siku zote za maisha yangu. Ninataka Bwana Yesu nikutumikie kwa upya katika sehemu ya muda uliobaki mbele yangu, nikutumikie wewe. Naomba neema yako inisaidie Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Subiri niombe kwa ajili yako, na unaweza ukaungana pamoja na mimi pia. Tumwombe Mungu atupe neema ya kushinda katika vita hivi vilivyoko mbele yetu. Baba na Mungu wangu, uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha enzi, asante Bwana Yesu, unatuombea kwa Mungu Baba ya kwamba atulinde, atulinde, atulinde na yule mwovu. Tunajua adui hawezi akatuacha sisi tuwe huru kuihubiri injili yako. Tunajua adui hawezi akatuacha tuwe huru tuiseme kweli yako. Tunajua adui hawezi akatuacha huru tuombe kwa uhuru. Tunajua ataleta vita kwenye maeneo mengi tu, atainua vita, ataibua vita kwenye maisha yetu, lakini utukuzwe Yesu, wewe uliye pamoja nasi. Utukuzwe Mungu ambaye huwezi ukatuacha wala kutupungukia. Utukuzwe Yesu, umetupa silaha na neno lako linasema tuvae silaha zote tuweze kupigana katika vita hivi. Tupigane dhidi ya falme, dhidi ya mamlaka, dhidi ya wakuu wa anga la giza, dhidi ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo. Na utukuzwe Mungu kwa sababu silaha zetu zina uwezo katika wewe Mungu hata kuweza kuangusha ngome katika jina la Yesu Kristo. Tunaangusha kila ngome za yule adui zilizoelekezwa kwenye makanisa yetu, kila ngome za yule adui zilizoelekezwa kwenye familia zetu, zinazotuzuia kuomba, zinazozuia bidii ya maombi, katika jina la Yesu ninazipinga Bwana. Kila ngome za yule adui alizoachilia kwenye nchi yetu, katika jina la Yesu. Kila ngome za yule adui alizoachilia kwenye mikoa yetu, kila ngome za yule adui alizoachilia kwenye wilaya zetu, kwenye kaunti zetu, kwenye majimbo yetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye mitaa yetu, katika jina la Yesu tunazipinga Bwana. Neno lako linasema tumpinge shetani naye atatukimbia, katika jina la Yesu. Nami ninampinga shetani pamoja na mawakala wake, kila falme, kila mamlaka, kila wakuu wa anga la giza, kila pepo wachafu watendao kazi katika ulimwengu wa roho, kwenye mitaa yetu, kwenye makanisa yetu. Baba, asubuhi ya leo ninawapinga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ninawapinga Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza zinazozuia watu kuomba ninazipinga Bwana, ninazipinga Jehova, ninazipinga Kristo kwa damu ya mwana kondoo, ninazipinga Kristo katika jina la Yesu. Ee Mungu wangu na Baba yangu, simama pamoja nasi ukatutetee, ukatushindie Kristo, ukatushindie mshindi wa msalaba. Kama ulivyoshinda kwenye msalaba, ndivyo ndivyo ambavyo pia Bwana utatushindia pia katika jina la Yesu. Sante Mungu wangu, maana hutatuacha, hautatupungukia katika jina la Yesu Kristo. Ninamkabidhi mtoto wako leo siku yetu ya 10, tunapoenda kutembea tena katika maombi yetu haya. Baba, ukatupe neema ya kushinda tena katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wa neema ukatushindie Bwana, ukatupe kushinda zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana hutatuacha, hautatupungukia Baba. Ninakushukuru, tembea nasi tena leo, ukatupe kushinda zaidi ya kushinda. Roho yako ya neema na kuomba iwe juu yetu. Fufua roho ya maombi Bwana kwenye kanisa lako, fufua roho ya maombi kwenye makundi yetu ya uombaji, kwenye makundi yetu ya uinjilisti, kwenye makundi yetu Baba ya makanisa yetu ya mitaa. Fufua roho ya uombaji Mungu, roho ya neema na kuomba katika jina la Yesu. Achilia uamsho wa maombi kwenye nchi zetu, achilia uamsho wa maombi kwenye makanisa yetu ya mitaa, achilia uamsho wa maombi katika jina la Yesu. Mungu wa neema yote utusaidie, wala usitupungukie, lakini neema yako ikazidi sana katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza ushindi katika kambi zetu za watakatifu wote katika jina la Yesu, maana Bwana tunayaweza mambo yote katika wewe Kristo unayetushindia. Nami nakushukuru, asante Roho Mtakatifu, maana uko pamoja nasi na kurudishia sifa, heshima na utukufu Bwana, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu. Siku yetu ya 10 tusonge mbele tena. Mimi ni mtumwa wa Kristo.
Isiyokuwa na faida Shigiru Shigiru 0758443873. Mungu mwema.
Mtakatifu